Habari ya AfroSwagga, mimi naitwa Anita Rukoijo. Well, ni mama wa watoto wanne, ni mke, niko kwenye fashion kwa muda mrefu kidogo. Niliingia kwenye fashion mwaka 2009 nadhani. Ndio nilipoanza, nadhani ilikuwa 2009 ndio nikaanza kuona. Siku moja niko ofisini, nadhani sijui nilikuwa na search kitu gani, nika open page nadhani inaitwa Chictopia or something. Nadhani nilikuwa na search viatu and then mtu akawa kwenye link ya Google ikanipeleka kwenye blog ya mtu and I was exposed to the world of blogging. I was like, what? Hiki ndo kitu ambacho mimi siku zote nimekuwa natamani sana kufanya, kwa sababu wakati ule tayari nilikuwa napenda sana kuvaa, nilikuwa na tayari napenda sana kuthrift, na nilikuwa napenda pale mtu akiniuliza, oh, Anita umependeza hicho kitu umekipata wapi? Napenda kuelezea, oh, nimepata sehemu fulani, nimependa sehemu fulani. Haya, nilikuwa napenda sana viatu, but unajua huna outlet, unaweza kuweka wapi picha zako? Kwa hiyo kulikuwa kuna Facebook tu wakati ule, una post picha zako Facebook, and then nilipokuwa exposed to blogging ndio nikasema aha. And then nadhani pia nikaja nikaona blog wakati ule, nadhani ilikuwa Shamim peke yake, Shamim na Shamim peke yake ndio alikuwa anafanya kama kitu kama fashion content, lakini zaidi ilikuwa kama inspirational pictures na alikuwa anafanya pia event. Kwa hiyo nikasema, okay, so how do I open a blog? Nikacheck, kumbe kitu simple tu kabisa. Nadhani nilifungua nikiwa ofisini, nikafungua blog yangu, nikajifunza jinsi ya kuupload picha na nini. Kwa hiyo nikawa nachukua picha za nguo ninazovaa kila siku, yani kazini, outfit of the day, na nikawa naandika post, naelezea. Nilikuwa napenda sana kuandika pia, na I wish nirudi tena kuandika as much I used to. I really loved writing back then. Kwa hiyo nilikuwa naelezea maybe siku yangu ilivyokuwa na najisikiaje kwa siku hiyo, outfit nilivaa, nilipataje, story behind the clothes, natoa pia fashion tips nilizokuwa nazijua wakati ule pia. Hiyo ndio introduction yangu to the fashion world ya Tanzania. Kwa kweli sijui kama nitarudi blogging ya kuandika. Nafikiria sana, naweza nikarudi kwa sababu hivi karibuni nimejikumbusha sana one of the reason why nilikuwa napenda kublog ni kwamba nilikuwa napenda kuandika. I have so much kichwani, nilikuwa napenda sana kukiweka chini. Kama blogging ilikuwa kama sort of like my diary. Sasa wakati ule tena nilivyokuwa mdogo, you just say whatever you think. I feel like ninavyozidi kuwa mtu mzima and experience, unajifunza kuwa reserved kidogo na maneno. Nadhani ndo one of the reason pia nikaacha, kwa sababu ilikuwa boring kuongelea tu just nguo, yani just kitu fulani, kwa sababu back then nilikuwa na share pia my feelings, siku yangu ikoje na nini, and kuna watu walikuwa kweli walikuwa wanani encourage kwa sababu they enjoyed reading the stories. Na maybe I might go back to blogging, who knows. Nafikiria kuanzisha YouTube channel kwa sababu nafikiria pia I do love teaching kidogo. Iko na YouTube channel nadhani iko straight to the point, it's instructional. Nafikiria, who knows, maybe this year it will happen, God willing. Kwenye swali la kumanage vipi kuwa stylish na mama muda wote, nadhani ni kuamua tu kwa kweli. Yani ni kuamua tu kusema kwamba sitofanya role yangu hii inifanye niwe certain way, kwa sababu mimi bado as much kwamba mimi ni mama, bado mimi ni mimi pia. Mimi ni Anita, napenda kuonekana vizuri, napenda kuwa smart. Nikiwa smart I feel better, na nikiwa najisikia vizuri pia nakuwa better version of me kwa watoto wangu pia, kwa sababu nikisema nijiachie, yani nimeshakuwa mama basi ni dera tu, nywele tano kichwani, niko rough nini nini, no. Hao watoto wanakuwa baadaye wataenda kuwa na maisha yao, so na wenyewe wanakuwa proud. I believe my kids wako proud, kwa sababu saa nyingine Anita Alisa ananiambia, "Mama umekuja, my friends were like so impressed with your outfit," and that makes me happy kwa sababu I know she's like, wow, okay, my mom looked nice. And even my son, nikitoka tu nimevaa vizuri, ananiambia, "Wow mom, you look so nice, you look so fashionable, you look so stylish," and that makes me happy kwamba they also appreciate mama wao akipendeza. Kwa kweli I feel like role yako isikufanye wewe ukajipresent vibaya. Ndio nasema hata kama let's say you're having a bad day au you're broke or you're whatever or you've broken up with someone, you're having a really terrible day. Isiwe hiyo representation yako, yani hiyo matatizo yako ndo umeyavaa. No, always look good.
You present yourself in the best way possible, and it really inakusaidia sana kushift mindset yako kutoka kwenye ile negativity kuwa kwenye positive. Yani kwamba sio kwamba kila siku I look stylish. Kuna days ambao naamka nasema, you know what, leo ni t-shirt na sweats na slides zangu, nywele zitakuwa hapa kwenye band, naweza nikaifunga hata na rubber band and I'm just doing my thing bas. Lakini kuna siku naamka nasema, no, leo I will look nice, nita look nice kabisa. And it's just a decision kabisa, and you just make time for yourself kwamba nitajinunulia vitu vizuri. Yes, I'm a mom, nita get some nice things. It's just important, just do it for yourself, do it for yourself. And to add up on that ni kwamba kwa vitu ambavyo tunasema kila siku kwamba kwa vitu ambavyo ni muhimu kwako uta make time. Kwa vitu ambavyo ni muhimu kwako uta make time. So if looking smart is important to you, you will make time. For example, kama mimi ratiba yangu nyingi ina revolve around my kids, kwamba nawapeleka shule na wachukua, lakini kuna huo muda ambao wako shuleni, mimi hapo naweza nika manage ku squeeze in kusukwa nywele, nika manage ku squeeze in let's say appointment ya waxing, nika manage ku squeeze in labda nimewarudisha nyumbani nikamcheki mtu wangu wa kucha, jamani na mood hapo naweza ku pop in kama nusu saa hivi, ananiambia pop in, una make time. Huwezi kusema wewe siku yako nzima it revolves around your kids. It's not possible. And then tuko so lucky kwamba tunaishi Tanzania, kwamba tuna dada pia wanatusaidia na nini. Kwa hiyo you can make time. Hata partner wako anaweza kwambia, mimi nakumbuka nimekaa mwaka mzima sikuwa na dada, lakini nilikuwa nasuka nywele bado nywele na nilikuwa bado natengeneza kucha zangu, kwa sababu these are important to me. Kwa hiyo hata nikiwa busy vipi, nimefanya nini, najua I have to make time. Hii leo siku hii, hubby, please watch the kids, I have a hair appointment, nita disappear hapo 2-3 hours, I deserve it. And, hubby, you're on top of the kids, I'm off 1, 2, 2 hours, I'm doing my nails, I'm having a pedicure, I'm relaxing. Very important. I think ukiwa unajipenda wewe mwenyewe, you make time for yourself. I mean, I think hata nilikuwa sina dada, but I'll go kwa give anipe body scrub. You make time for things that are important to you. When you feel good, wewe mwenyewe hata you be even the best mom and best wife, everything. So make time. There's always time for things that are important. Get yourself nice things. 5 tips for plus size women. Tip number 1. Know your proportions. Plus size is not all the same. Kuna tuko plus size, tuko tofauti. Know your proportions, you understand. Are you top heavy? Are you bottom heavy? Wewe ni moja kwa moja, yani you're like a barrel. Let's say you're top heavy and bottom heavy. What are your features? Kuna plus size ambao they don't have tummies. They're plus size but they don't have tummies. Kuna plus size ambao wenyewe they have boobs but they're not curvy. Kuna plus size wenyewe ni wako curvy like hourglass. So know your proportions, kwa hiyo ndo muhimu sana, and then learn how to work with them. When you know your proportions as a plus size person, hii actually applies to everyone. Ukishajua proportions zako, hata ukiwa mwembamba, it will help you sana kudress, kwa sababu dressing is like mathematics. You need to learn to balance your body. So for example, if you're a top heavy plus size person and then you want to wear, like, let's say a mini skirt, umevaa like a tight mini skirt, and then ukaenda ukachukua huko a tight t-shirt umevaa because you've seen another plus size person ambaye yeye maybe ni bottom heavy, so yuko curvy on the bottom or maybe bottom and curvy, and you expect the same look. It's not going to be the same. You need to learn kwamba sasa maybe I have narrow hips but I'm top heavy, so if I want to wear this, what do I need to put on top that will balance me out? So maybe throw on a long line vest, hiyo itakubalance out your shoulder all the way down, itacover, yani itakuweka in an even line very beautifully. So kwa plus size person, also know kwamba if I'm bottom heavy, what kind of pants do I need to wear? What kind of jeans do I need to wear? I need to be wearing either skinny or baggy ones. Ni suruali straight line au ziko zimekatwa vipi? Ni very important to understand proportions zako na jinsi ya kuwork in them as a plus size person.